Anuari, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Tumetazama mchezo wa hapa Simba dhidi ya JKT.
Yeah, ni mchezo mzuri. Mchezo mzuri lakini kuna baadhi ya vitu havijafanya uwe mtamu hivyo, pitch kidogo, lakini unaona haukuwa na kasi kubwa kwa upande wa Simba hasa, at least unaona JKT walikuwa na push, lakini mwisho wa siku mkubwa amecheza kikubwa, kapata alama tatu na ndio kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Lakini kwa ujumla jinsi ambavyo wamecheza Simba, unaona kila dakika zinavyoenda wanazidi kuteremka kwenye tempo, yani kutoka kwenye ile kasi waliokuwa nayo na wanazidi kwenda chini, na JKT walikuwa wanapanda. Na mimi naweza nikasema ukweli, Simba ameshinda mechi, lakini alama tatu ambaye amewapa Simba, unaweza kusema Chama akafunga goli, lakini Ayubu Lakred ndo mchezaji ambaye kwangu mimi ndo kawapa alama tatu Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu angalia aina ya saves ambazo wamezifanya, aina ya chance ambazo wametengeneza JKT, chance tatu zote ni 1v1, yani 1 on 1 na kipa, na zote amezisave. Ingekuwa ni kirahisi tu angeruhusu goli la kwanza, goli la pili, kwa sababu beki kipa akishabakiwa na forward, amebakiwa na mshambuliaji, hata akifungwa au wote wameshapitwa nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi Ayubu ndo man of the match na ndo mtu ambaye ameipa alama tatu klabu ya Simba hivi leo. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba ukiangalia ratiba yao inawabana sana. Tokea tarehe 30 wameanza mchezo wa kwanza, unaona wanakuwa na gap la muda mfupi sana, siku moja, siku mbili wanacheza mechi. Siku moja wanapumzika, siku ya pili, siku ya tatu wanacheza mechi. Kwa hiyo unaona hicho kitu kinawafanya Simba wanakuwa slow kidogo, kwa sababu wanakosa muda wa kufanya training nzuri, lakini pia wanapata muda wa kupumzika na recovery tu. Kwa hiyo ukiwa umekaa kwenye vilabu ukikosa muda wa training nzuri, inaweza kusababisha hivi vitu ambavyo unaona Simba wanavifanya. Kwa nini? Angalia dakika zinavyoanza, Simba wanakuwa wako juu. Alafu angalia dakika katika michezo yao yote, dakika zinavyoisha, unaona watu wanatamani mpira uishe, watu wanashika mioyo yao, wanatamani mpira uishe, jinsi ambavyo wanakuwa wanashambuliwa. Hiyo inatokana na mechi za karibu karibu na pia kusafiri kwa muda mrefu. Japo wana uwezo wanapanda ndege, lakini bado kusafiri ni kusafiri tu, tofauti na vile ambavyo unapata gap la siku 5, unaweza kufanya training, mwalimu aka collect makosa ambayo yametokea, akawa na mbinu mpya na kuendelea mbele. Na hata hivyo mwalimu anajitahidi pia kufanya rotation, unaona huyu ameingia, huyu ametoka, at least hivyo. Lakini kikubwa ni alama tatu ambazo katika michezo yote waliobakia na vipolo wamepoteza alama mbili tu, wamedondosha dhidi ya Azam, lakini michezo mingine yote wameweza kushinda. Kwa hiyo hicho ndio kitu positive kwa upande wa Simba.
Wanafikiwa sana langoni kwao kama ulivyosema hapo kwamba Ayubu amesave mikwaju mitatu kama ambayo ilikuwa clear chance kwa JKT. Unadhani Simba wao wanakosea wapi zaidi ili kuweza, kwa sababu wanafikiwa sana golini kwao, ule ukuta wa Yeriko sasa hivi tunaanza kuona kama una
Sifa kubwa ya Simba ni kumiliki mpira, lakini sasa kuna muda unaona tempo yao iko chini na mpira tena hawaumiliki, wanautupa kirahisi, alafu wapinzani wanakuja kuwashambulia. Na unaona mipira mingine ambayo Simba inawasumbua ni mipira ambayo inapiga kudondoka migongoni kwa mabeki waanze kukimbizana, na hiyo ndio ambayo imesababisha madhara mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana, mwalimu anaweza akaona makosa ambayo yamefanyika na mabeki wake akaweza akarekebisha, lakini mchoko nadhani umeingia kwa wachezaji wengi wa Simba. Kwa hiyo wakipata muda wa kupumzika bado tutaona Simba tofauti, lakini huwezi kuto kumpa pongezi Benchikha jinsi ambavyo amebadilisha timu, jinsi ambavyo wanapambana na rotation anayoifanya, anaingiza vijana na kuna watu ambao wanapata nafasi mchezo huu, mchezo mwingine anawapumzisha. Hiyo inampa aueni hata kidogo wachezaji kupumua miili yao. Tofauti labda na Robertinho ambaye alikuwa na kikosi chake kimoja tu ndo hicho hicho, kikifanya vizuri kikifanya vibaya yeye anakomaa nacho. Kwa hiyo ikawa inawakosesha confidence wachezaji wengine, lakini unaona sasa hivi tumemwona Kazi alipata nafasi akafanya vizuri, akafanya makosa dhidi ya Azam, leo haonekani, anapewa nafasi Kennedy, naye anaweza akafanya vibaya akapewa nafasi nyingine. Kwa mwisho wa siku unakuta timu wote wanakuwa na viwango sawa, ambao kila mtu anapata game time na kila mtu anapata ile confidence ya kuweza kucheza. Lakini kwa mchezo wa leo si kama mchezo unaweza kusema ulikuwa mzuri sana, kwa mchezo wa kawaida tu, lakini mwisho wa siku Simba akapata alama tatu, na huo ndio ukubwa wa vilabu hivi viwili unaongelea, kwamba anaweza akacheza vibaya lakini anakugarantia alama tatu. Leo JKT kacheza vizuri lakini ameshindwa kuchukua hata alama moja, na nafasi zile ambazo amezikosa JKT zingekuwa upande wa Simba tungeona goli 4 sasa hivi hapa, goli 5, goli 3, tungeona tunaongea kirahisi tu. Lakini hiyo ndio tofauti kati ya vilabu hivi vikubwa ambavyo vina fan base kubwa, vina budget kubwa na vilabu vya madaraja ya kati.
Aidha
Unazungumziaje kiwango cha Fred Michael ambaye amesajiliwa na Simba kama mshambuliaji? Tunaona kwenye eneo la ushambuliaji kama vile hajatulia kidogo, watu tunazungumza hivi kwa namna ambavyo umemtazama kwenye mchezo wa leo.
Ukiangalia mchezo wa leo, Fred anaingia, ametoka Kibu Denis ameumia, na anaingia tayari timu unaona kama iko down sana. Yaani wamesha ile mikimbio yao, ile kasi yao tayari imeshadondoka, na anaenda kusimama peke yake pale mbele. Ukimwangalia sometimes Saido yuko mbali, Chama yuko mbali, yeye inabidi akae na mipira, asubiri watu, aingie tena kwenye boksi. Ukiangalia wanashambulia wachache. Ni nafasi moja tu ambayo ameipata, unaweza ukaianalyze kwamba angeweza kufanya kitu zaidi. Aliyompiga kipa chenga akatuliza, na hapo ametuliza, hata kumpa pasi naye hamuoni, yuko peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaona anahitaji kucheza karibu na watu, anahitaji timu ambayo Simba tumezoea ile ambayo ina flow vizuri, ina kasi na vitu hivyo. Hapo unaweza kumuongelea zaidi, lakini kwa mchezo wa leo ameingia timu tayari iko chini sana kiuchezaji na wao wanashambuliwa zaidi. Kwa hiyo kama timu inashambuliwa zaidi, kwa upande wa ushambuliaji utaona hawezi kuwa na nafasi nyingi kwa sababu timu ipo kwenye pressure muda wote. Kwa hiyo alikuwa na kiwango cha kawaida tu kwa upande wa leo.
Gepu la Simba na Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu ni alama 4 kama sijakosea. Kwa namna ambavyo umetazama kwenye raundi ya kwanza, wanakwenda kwenye raundi ya pili, unategemea labda tunaona labda Simba inaweza ikakaa pale kwenye nafasi ya kwanza?
Ushindani utakuwepo. Ushindani utakuwepo, na hapa sasa hivi kinachofika ni kila mtu anaangalia mechi zake. Kwa hiyo Simba ashinde mechi zake, Yanga ashinde mechi zake. Yule ambaye atadondosha alama ndio tiketi ya kupoteza ubingwa. Lakini unaona katika mazingira magumu kama ya leo Simba anachukua alama tatu. Mazingira magumu dhidi ya Prison, Yanga anachukua alama tatu. Kwa hiyo huu ndio ushindani ambao utakuwa katika hizi timu mbili, na ukiongeza na timu ya Azam ya tatu ambao sasa hawa ndio washindani wakuu kwenye ubingwa. Ukiangalia KMC na wapi wako mbali sana kwenye point. Kwa hiyo kwenye issue ya ubingwa, yule ambaye atachanga karata zake vizuri atachukua alama tatu, ndio huyo ambaye ataenda kuwa bingwa baadaye.
Kitu kinachofuata weekend hii, Young African ana kibarua kule Morogoro, lakini pia Simba ana kibarua kule Morogoro, wote wana vibarua huko. Lakini pia ndo wanaanza kwanza mzunguko wao wa pili rasmi. Unaona wapi timu zote hizi mbili kwa weekend hii?
Mechi nzuri Morogoro kutapendeza, na ni timu ambazo wanaweza kukutana nazo. Mtibwa iko down kidogo, haina matokeo mazuri na wanajipambanua waweze kufanya vizuri. Na kumbuka Mtibwa kidogo wanawasumbuaga Simba wakiwa Turiani, lakini tofauti na Turiani wamekuwa wa kawaida sana kwa Simba. Lakini unaona Simba na mentality ya ushindi, wanapambana, wanapata alama tatu. KMC tuliona mechi ya kwanza na Yanga alikula goli 5. Kwa sasa hivi naona wameshajipambanua, wanacheza vizuri. Kwa hiyo tutaenda kuona ushindani mkubwa sana wa alama tatu, lakini bado nafasi kwa vilabu vyote viwili kufanya vizuri ipo. Yaani hii gap la kuendelea kupata alama tatu na wao kushindana mimi naliona. Sababu ukiangalia KMC ilivyo na Yanga, bado Yanga iko juu kwa KMC kidogo. Kwa Mtibwa na Simba sawa wanajipapatua, lakini bado Simba ipo juu kidogo kwa hiyo. Kwa wao sasa wata approach vipi hizi mechi, hizi vilabu vya kawaida. Lakini kwa Simba wanaweza kugarantii kukupa alama tatu hata mazingira magumu. Yanga pia the same. Yeah.
Nimalizie na hili hapa, ile kwa Young African wamemsajili katika dirisha dogo huyo mshambuliaji wao mpya anaitwa Joseph Guede. Kwako wewe unamtazamaje? Kwa sababu mpaka hapa bado hajatoa ile impact yoyote kwa timu yake.
Wede anatakiwa kufunga tu. Anatakiwa kufunga vitu vyote anafanya sahihi, anaweza akakaa na mpira, akafanya movement vizuri, akaassist, akawasaidia wenzake kwenye kutengeneza mashambulizi, lakini kinachokosekana ni yeye kufunga, na amesajiliwa kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo kama atafunga goli la kwanza, nadhani litampa confidence ya kuendelea mbele na zaidi na zaidi na zaidi, lakini anahitaji goli la kwanza la kuweza kumpa confidence kwamba mimi ndio mchezaji wa Yanga na anatakiwa nifanye hiki ambacho nakifanya. Kwa hiyo wenzake wamsaidie.
Basi nikushukuru sana.
Shukrani.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.